Kama kawaida. Kipande cha pili au sio?
Ndio mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Leo tumekuja na mada mpya sayansi. Tumekuja na mada mpya sayansi.
Sayansi.
Rudia.
Sayansi.
Hapa sasa tunakuja tunaelezea kidogo kuhusu Corona COVID-19.
Corona COVID-19.
Corona COVID-19.
Dogo, nishakwambia acha ukatazi dogo. Hii hapa ina ugonjwa unaua udogo. Hebu rudia.
Wewe ugonjwa unaua wewe. Ugonjwa unaua ndio maana nimevaa barakoa.
Hebu soma pale bana.
Corona COVID
Kile kitoto hiki.
19.
19.
Ingekuwa na mtu anataka yani mwenye gunia tu la miogo dogo ningeweza kubadilisha. Dogo unayosoma hapa.
Kofro.
Ero wewe na huyu dogo.
So useme kofrona, sema koyona, corona.
Wewe na huyu dogo. Kwa kweli hamfai. Umeona huu ugonjwa unaua.
Kweli?
Ndugu zetu kule ule mji unaitwa DRC, yani maana yake Kongo.
Wapi wapi?
Wamekufa tu 200 na kidogo. Kongo kule. Kwa hapa cha ushauri dogo hivi hapa.
Kongo kule.
Msichana vitoa.
Ndio mwalimu.
Mbona mimi nimevaa lakini sijui ni
Barako.
Ah, hii ndio inaitwa barako.
Bala ko.
Bala ko.
Rudia. Bala kro.
Bala kro.
Barako. Hii hapa.
Ah, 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 ah.
Na groups dogo sema tu mimi nimeziacha ofisini.
Mimi ndio jina lake nalijua.
Naitwaje?
Inaitwa
Usivui vaa. Mbavu, kuja kutuambukiza si mara size.
Kaa mbali wewe.
Hebu vaa na wewe bana. Che, angalia. Vaa vizuri humu humu.
Ulu chape ulu ni lupumbavu sana ulu.
Dogo. Nitakuwasha hizo.
Tatu.
mimi ndio jina lake nalijua la hivi.
Ah, inaitwaje?
Hii hapa inaitwa kabati ya mdomo.
Wewe utakubishana mwalimu wako.
Baba.
Kwa utakubishana mwalimu wako.
Mimi ndio niliambia na baba.
Dogo nitakufukuza kwenye shule dogo.
Baba, baba, baba.
Unajifanya mbishi.
Baba.
Mwalimu.
Acha tuendelee huko.
Achana naye.
Mwalimu, nataka niulize swali. Hivi huyu anasema ni kabati ya mumdomo. Je, na kabati ya vyombo inawekewa nini?
Mende.
Wewe.
Mende hao wanakaa kwenye nini?
Wewe mtoto wewe.
Kabati inaharibiwa na mende.
Kaa kimya tuendelee. Hii ugonjwa kuna Kongo, China, Marekani, India.
Ndio. Ndio.
India sasa tu asali.
Tita.
Nimetoka juzi.
Ni kweli wewe atakubisha.
Nimetoka juzi kule India.
Uongo, ni muongo huyu.
Ni kweli atakubisha wewe.
Sikia dogo, nimetoka juzi India. Nimekuta kule nani Amitabh Bachchan
Nani tena?
na huyu marehemu Amrish Puri mzee Loa. Aliingia kwenye ndoto.
Pamoja na Ranjit Kumar.
Sasa huyu mnaona kama ni mwongo. Yeye kwa ndoto ameingiaje?
Alinijia kwenye ndoto dogo. Alinijia kwenye ndoto. Tuendelee huko.
Tusikie kwanza habari ya corona wewe.
Huu ugonjwa dogo ni hatari.
Tusikie.
Kuanzia leo mnatembea na hivi vidude hivi.
Ndio.
Kuanzia leo hii yani tunapoongea na nyie hapa, mnavaa hivi vitu.
Vitu.
Umesikia?
Ndio nakubali.
Sasa mbona jana nimesikia mredio? Mbona jana nimesikia mredio? Shule zimekatazwa, shule. Sisi tumesoma.
Ndio na sisi tunataka tufanye mpango tufunge sasa hii hapa. Tunafunga tunafunga.
Tunafunga.
Ndio.
Tunafunga.
Kesho. Kesho tukiona mwezi, kesho tunafunga shule kesho.
Havipendi shule hivi, vichwa vichwa vyao.
Yeah, najisikia vizuri.
Tunafunga shule.
Kama kesho tunafunga, mwalimu fanya haraka sasa kukuche.
Eone. Lakini hata mkienda kwenu hivyo mama mnavaa hivi kwa sababu ugonjwa ni hatari dogo.
Basi tufanye tufunge.
Basi nionyeshe njia ya kufunga shule.
Tufanye tufunge.
Njia ya kufunga shule ni hapa hii.
Nionyeshe tu, nionyeshe.
Muone hivi vitu hivi.
Ndio.
Hii ndio imesababisha kesho tufunge shule.
Kweli?
Saa hizo napa ratiba. Ona kesho msiwepo saa 4 kamili. Aha. Lakini tukitoka hapa tunatembea wote kwa leo.
Sasa mwalimu nisikilize mwalimu sasa. Sasa nisikilize. Hicho kitu kina dawa?
Hichi kitu hakina dawa. Lakini dawa yake Nimepata mishe ipo kule kwa Yahudi kule.
Kina nini?
Misri, Misri.
Aha.
Nabii Yahudi, Nabii Yahudi.
Huko huko. Misri kule Misri.
Nyamjui nyie, nyamjui nyie, sikiliza.
Kwenye kaka mti hapa.
Sikiliza. Nyamjui.
Kwenye kaka mti ndio dawa ipo.
Wewe.
Soma kwanza mji ule pale, ili tuendee dawa.
Wewe. Ngoja, wewe. Hiyo ni dalili moja mbovu. Huu ni dalili moja mbovu. Mwalimu, kinakohoa hichi kinakohoa.
Umeona? Dogo, ukiona kuona sogea kule pembeni huko sio kuambukiza wanafunzi wangu. Umesikia dogo?
Nakubali.
Mwanzoni mmeniita mimi ni mgulugulu, ila mambo yote mimi nayajua sana, mimi najua.
Lakini wewe umekuja kuelewa kwa sababu ya hichi kisomo, kwa sababu unajua ugonjwa unaua.
Tufute.
Unafuta wakati bado nakuelekeza.
Ah, endelea, endelea.
Dawa ipo kwenye huu mti huu.
Ni Misri.
Misri.
Mimi sili.
Kwa Wayahudi.
So mimi siri. Ugonjwa unaitwa Misri SA.
Si ndio ameandika sasa mimi sili.
Wewe uli nini?
So mimi siri. Ni nchi ambayo sikia sasa.
Msikilize.
Ni nchi ya Misri.
Yaani wewe ndo hujui
Wewe siku zote ukimuelekeza chizi utajipa nini?
kazi.
Asenyewe dogo wewe na huyu ni machizi.
Nani?
Mimi huyu.
Ni sasa mimi najipa kazi.
Wewe.
Ni nchi ya Misri so.
Eli malamia tu kumfundisha huyu kijana huyu.
Tufundishe.
Okay, tuendelee.
So mimi siri ni nchi ya Misri.
Umeona? Dawa iko. Nataka niwatoe hapa.
Ndio.
Mwende kule kwenu kule. Mkawasio wazazi wenu wanavaa hivi barakoa. Umesikia?
Ndio mimi
Ndiyo mwalimu.
Haya.
nitawahusia wote na kuambia wavae kuanzia
Tutashukuru.
Utawaambiaje?
leo.
Umetumwa.
Utawaambiaje dogo?
Nitawaambia hivi kuanzia leo mwe mnavaa barakoa.
Tutashukuru.
Na wewe?
Mimi nitawaambia hivi wazazi wangu, leo mwalimu ametufundisha tuwe tunavaa kabati za midomo.
Wewe barakoa.
Hey, barakoa.
Na wewe dogo?
Mimi nitaenda kumwambia mama.
Kufanyeje?
Ko.
Soma vizuri dogo cha kufundisha.
Hapo ni mkorofi.
Tuvae kabako.
Wewe. Fundishe na teacher.
Anakufundisha, hebu tulia.
Ah, tunaruhusiwa kwenda.
Asante mwalimu sana na ubarikiwe.
Lakini mkumbuke vidude hivi kuwatangazia kwa wazazi wenu huko.
Baba.